Ni mpango wa Mungu.
Haina doa, siyo ndoano, ni maelewano yanafungwa na upendo.
Sikia hiyo. Ndoa ni mpango wa Mungu, ni agano la milele.
Ndoa ni muungano wa watu wawili, hisia tofauti kuishi pamoja kwa upendo na amani na utulivu tele, ili waianzishe familia. Ndoa ni muungano wa watu wawili, hisia tofauti kuishi pamoja kwa upendo na amani na utulivu tele, ili waianzishe familia. Ndiye mwanzilishi wa ndoa, tangu Edeni kakusudia iwe na amani, kitovu cha maadili yaliyo bora, malezi bora yanayoleta heshima katika jamii. Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa, tangu Edeni kakusudia iwe na amani, kitovu cha maadili yaliyo bora, malezi bora yanayoleta heshima katika jamii.
Shetani kavuruga mpango wa Mungu kwa ndoa, kwa kuchochea tamaa za kila namna kwa Adamu na Eva, kafaulu kuvuruga ndoa duniani. Shetani kavuruga mpango wa Mungu kwa ndoa, kwa kuchochea tamaa za kila namna kwa Adamu na Eva, kafaulu kuvuruga ndoa duniani.
Uaminifu watoweka, mapenzi ya kweli ni hadithi, malezi bora hayapo, mwanadamu rejea mpango.
Ewe baba, dumisha upendo kwa mkeo, nawe mke umtii mumeo daima. Leeni watoto wenu katika njia iwapasayo, kwa kutii maagizo ya Mungu mtaokoa ndoa na familia. Ewe baba, dumisha upendo kwa mkeo, nawe mke umtii mumeo daima. Leeni watoto wenu katika njia iwapasayo, kwa kutii maagizo ya Mungu mtaokoa ndoa na familia.
Ni kilio kwa wanandoa kuyapuuzia maneno ya Mungu. Ni kilio kwa wanandoa kuyapuuzia maneno ya Mungu.
Baba, kumbuka mkeo ni chombo dhaifu, mpende kwa moyo wote, mlishe, mtunze, kwani ni mwili wako. Baba, kumbuka mkeo ni chombo dhaifu, mpende kwa moyo wote, mlishe, mtunze, kwani ni mwili wako.
Mama, uliumbwa kwa ajili ya mumeo, heshima si utumwa, mtii mumeo. Ndoa ni mfano wa Kristo na kanisa.
Ndiye mwanzilishi wa ndoa, tangu Edeni kakusudia iwe na amani, kitovu cha maadili yaliyo bora, malezi bora yanayoleta heshima katika jamii.
Jema lolote.
Sema